Na kufika hapa kumshtakia Mungu. Unaweza fanya kile unachokiweza ili Mungu afanye kile usichokiweza kionekane kwenye maisha yako. Fanya hicho. Wakristo tunakuwa tunamwachia Mungu afanye kila kitu. Mungu hawezi kufanya hivyo, hawezi kabisa kufanya kila kitu. Hawezi kufanya kile unachoweza wewe na kile anachotakiwa kufanya wewe. Na yeye hawezi kuanza. Kuna mtu anaweza kusema labda aanze. Hawezi kuanza kufanya kile unachokiweza, kile anachokiweza wakati wewe hujafanya kile unachokiweza. Kwa hiyo Mungu huwa anakupa hatua, huwa anakupa nafasi ufanye unachokiweza, halafu ukifanikiwa kufanya unachokiweza, yeye anachukua nafasi ya kufanya kile ambacho haukiwezi. Yule kiwete pale kwenye mlango mzuri, Biblia inasema Petro na Yohana ndio hawa hapa. Petro na Yohana ndio hawa hapa. Wanaenda kanisani. Biblia inasema ilikuwa ni saa 9 wanaenda kanisani. Wakiwa wanaenda zao kanisani wakamwona yule kiwete pale. Biblia inasema walipomwona kiwete wakamwambia kiwete, tutazame sisi. Sikiliza nikwambie, alikuwa kiwete sio kipofu. Alikuwa hawezi kunyanyuka lakini ana macho. Kwa hiyo walimwambia afanye anachoweza kufanya. Wakamwambia tutazame sisi, kwa sababu yeye alikuwa anamuomba kila mtu pale maeneo yale anayepita anamuomba. Kwa hiyo hata alipoona wale watumishi wa Mungu alinyosha mikono yake ili apewe kitu kwenye mikono yake, lakini watumishi wanamwambia tutazame sisi. Biblia inasema kiwete akawatazama. Biblia inasema wakamwambia hatuna fedha wala dhahabu mikononi mwetu, ila tulichokuwa nacho tunakupatia. Biblia inasema walipoona anayo imani ya kusimama, wakamshika mkono wakamwambia kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Biblia inasema akasimama akatembea, akasimama akakimbia. Sikia nikwambie, napenda neno hili, tutazame sisi. Halafu alipowatazama ndio akasema kinachofuatia. Vipi kama asingewatazama? Vipi kama angejitia jeuri, angekataa kuwaangalia? Sikiliza nikwambie, alipoona kwa mara ya kwanza alinyosha mkono apewe kitu. Sio alitarajia kutembea, hapana. Alinyosha mkono apewe kitu, japokuwa mahitaji yake makubwa yalikuwa ni miguu. Lakini yeye pia mahitaji yake yaliyokuwa yanamkabili kwa wakati huo, miguu lilikuwa janga la kubwa la kwanza. Lakini cha pili kilichokuwa kinamsumbua ni ataishije. Kwa hiyo alikuwa akiomba ili apate kuishi. Leo alipowaona wale watu wanakuja, pia alitarajia wangempatia kitu ili apate kuishi. Lakini wale wanamwambia tutazame sisi. Anapowatazama hivi anawakodelea macho, wakamwambia tulichokuwa nacho ndicho tutakachokupatia. Akakiona alichokuwa nacho ni uwezo wa kutembea, akaweka imani katika kutembea. Sikiliza mtoto wa Mungu, sikiliza nikuambie leo, jambo unalotakiwa kulifahamu ni hili hapa. Ukifanya unachokiweza, Mungu atafanya usichokiweza kwa ajili yako. Ukifanya unachokiweza kwa ajili ya Mungu, Mungu atafanya usichokiweza kwa ajili yako. Kiwete alichofanya, alichokuwa anaweza ni kuwatazama kwa ajili ya Mungu, kwa ajili yao ambao walibeba kitu cha Mungu akawatazama. Yeye alikuwa hana faida yoyote kwa ajili ya kuwatazama kipindi akiwa anaamua kuwatazama, lakini alipokaza macho akagundua wamebeba kutembea kwake, akaweka imani katika kutembea, akaweka imani katika kusimama, akaweka imani katika kukimbia, akaweka imani katika kuwa huru tena. Kwa hiyo Mungu akafanya miguu, yeye akawatazama kwa ajili ya Mungu. Mungu akafanya miguu kwa ajili yake, yeye akawatazama kwa ajili yao, kwa ajili yao. Kama aliwatazama kwa ajili yao, kwa ajili wametaka kutazama, basi aliwatazama kwa ajili ya Mungu. Halafu Mungu ndo akaleta miguu sasa aliyokuwa anahitaji kwenye maisha yake. Alipopewa miguu hakuwa ombaomba tena. Mtoto wa Mungu, kuna kitu unatakiwa kupewa utoke kwenye hali uliokuwa nayo. Kuna kitu unatakiwa kupewa utoke kwenye mazingira uliokuwa nayo. Sikiliza nikwambie, wewe mwenyewe ni shahidi. Ushapewa mtaji mara ngapi? Hii ni mara ya 7 watu wanakufamilia na kuchangia mtaji. Ulishachangiwa ya kwanza ikaenda, ishachangiwa ya pili ikapepetuka, ukachangiwa ya tatu ikaenda, wakakuchangia wakupeleke kwa mtaalamu, umeenda na imeisha hivyo, na bado umerudi, bado mikosi iko pale pale. Wamekuchangia tena, wamesema uende wapi, umeenda. Ulishaenda paka kwa Babu Loliondo miaka ile, ukanywa na kikombe, lakini paka leo bado yako magumu magumu magumu. Hakuna kinachoendelea vizuri kwenye maisha yako. Ulishasafiri ukaenda kwa waganga, umeenda mpaka Msumbiji mbali kutafuta waganga wa kienyeji watibie maisha yako, lakini bado mambo yameendelea kuwa magumu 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 magumu. Sikiliza nikwambie leo, ziko habari hizi za maana kwenye maisha yako. Unaweza kufanya kitu na Mungu akafanya kitu kwenye maisha yako. Unaweza kufanya mlimani, halafu Mungu akaondoa hali na mazingira unayokutana nayo. Njoo mlimani, hautojutia kabisa, na kuhakikishia mtoto wa Mungu. Njoo mlimani, hauwezi kujutia chochote kile. Hautajutia maisha, hautajutia maamuzi yako, hautajutia nauli zako ulizozitumia. Safiri kutoka kila mahali, ni hapa Mungu amepachagua. Kama unanisikiza sauti yangu, unasikia moyo wako unapiga kelele, unasikia moyo wako unasema nitaenda, hebu simama na uje.
Chukua hatua, siku mbili tu zimebaki, jiandae, jichange change taratibu, njoo Mungu akufanyie mambo makubwa na ya ajabu. Njoo Mungu akufanyie vitu vya tofauti. Hao wana wa Israeli siku ile wakapita katika njia, wakaenda zao. Lakini pia anasema walipokuwa wanaenda wanaenda wakakutana na Yeriko. Leo shida ikawa ni Yeriko. Biblia inasema Yeriko ulikuwa ni ukuta uliojengwa kuzunguka mipaka ya Yeriko. Ndani mle ndio wanatakiwa kupita waende wakatawale nchi yao. Ilikuwa imefungwa ikajengwa kweli kweli. Biblia inasema walikuwa wanahangaika, hata kama wangekuwa na masululu, hata kama wangekuwa na mashoka, hata kama wangekuwa sijui na nini, wasingemaliza kuivunja Yeriko kwa siku moja kabla maadui zao hawaja wakamata na kuwaua. Ingeshindikana kabisa kabisa. Hata kama wangekuwa na greda bado wangeshikwa, kwa sababu ingejulikana ukuta unabomolewa na wangekamatwa. Biblia inasema Mungu aliwaambia, hamna shida, kazi yenu itakuwa ni kuzunguka. Mtaamka asubuhi na mapema, kazi yenu itakuwa ni kuizunguka Yeriko. Kwa hiyo walikuwa wanaamka asubuhi wanaizunguka Yeriko, wanaizunguka Yeriko. Pia anasema siku ya saba ilipofika, Mungu akasema leo mtazunguka mara saba. Sikia nikwambie, kila anayeweza kutembea, kila mwenye miguu alikuwa anaizunguka Yeriko. Kwa hiyo wanawake kwa wanaume, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa watoto, wenye uwezo wa kutembea wote walifanya wanachokiweza kwa ajili ya Mungu, halafu Mungu afanye kile wasichokiweza. Wewe anasema wakazunguka Yeriko, wakiwa wanazunguka mara ya saba, walishuhudia jambo la ajabu. Ukuta uliokuwa unawatisha, ukuta uliokuwa unawaogopesha, ukuta uliokuwa unajaribu kuwazuia ukaanguka kama maboksi, ukaanguka kama maboksi, ukaanguka kama udongo ulioloa maji, ukaporomoka mpaka chini. Biblia anasema wakapiga kelele, wakaikabili Yeriko, wakaingia ndani ya Yeriko. Sikiliza nikwambie mtoto wa Mungu. Sikiliza nikwambie mtoto wangu katika Kristo. Walikuwa hawawezi kuangusha Yeriko. Ni kweli walikuwa hawawezi. Ni kweli wala sio uongo. Wasingefanikiwa kuiangusha Yeriko kwa mikono yao, ni kweli. Lakini walichokuwa wanaweza, walikuwa wanaweza kutembea. Kwa sababu walikuwa wanaweza kutembea, Mungu alisema zungukeni, fanyeni mnachokiweza, mpate msichokiweza. Wakachukua hatua, wakafanya wanachokiweza, wakapata wasichokiweza. Siku ya leo, napopata nafasi ya kunitazama wakati huu, nakwambia fanya unachokiweza kuja mlimani. Acha kuliwalia. Sina mtaji, acha kulialia. Oh, sioni maisha yanaonekana. Acha kulialia, acha kuhangaika, acha kuendelea kujiliza, acha kuendelea kujinungunisha. Kuna watu ni mahodari kwa kujinungunisha, kila ukikaa kazi yao kunungunika, maisha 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 maisha. Sikia nikuambie leo, nakwambia habari njema, njoo mlimani. Unaweza kuja mlimani, Morogoro Mkundi mlimani, una huo uweza. Halafu Mungu ana uwezo wa kuondoa hali unayopitia kwenye maisha yako. Walikuwa wanaweza kuizunguka Yeriko, Mungu alichofanya ni kuangusha ukuta wa Yeriko. Walikuwa wanaweza kuiangusha Yeriko, walikuwa hawawezi kuiangusha Yeriko. Narudia tena, walikuwa hawawezi kuiangusha Yeriko, walikuwa hawawezi kuiondoa ukuta wa Yeriko, walikuwa hawawezi kuuangusha ule ukuta wa Yeriko, lakini walikuwa wanaweza kuuzunguka ukuta wa Yeriko. Kazi yao ilikuwa ni kufanya wanachokiweza ili Mungu afanye wasichokiweza. Kwa hiyo Mungu akafanya vizuri kwa 100% wasichokiweza, kwa sababu wao walifanya kwa 100% kile ambacho wanakiweza. Sikiliza nikuambie, unakiweza, unakiweza. Kuna kitu unaweza. Unachoweza kufanya ni kuja mlimani, alafu yeye atafanya kile usichokiweza. Yeye ataondoa HIV, yeye ataondoa matatizo magumu, yeye ataondoa, ataleta amani kwenye nyumba yako. Wewe ambaye umekimbiwa na mume, wewe ambaye umetolokwa na mume, wewe ambaye una mikosi ya upati ndoa, umekuwa unazaa hapa na pale, lakini sasa unataka kuwa na nyumba yako mwenyewe, unatamani kuwa na mume wako mwenyewe, unaweza kuja mlimani. Chukua hatua uje mlimani, Mungu afanye kile ambacho wewe haukiwezi. Chukua hatua kutoka kila mahali na kila sehemu. Njoo kwa ajili yako, njoo kwa ajili ya kupokea maisha mapya. Njoo Mungu akutane na wewe, twende zetu mlimani. Hiki ndio kitu ambacho nakizungumza wakati huu. Tunaenda mlimani, tunakuja mlimani, kila kitu mlimani, maisha bora mlimani, ustawi wote mlimani. Kwa hiyo simama mahali ulipo, jipange kwa hizi siku mbili zilizobakia. Njoo mlimani, Mungu akutane na maisha yako. Njoo mlimani, Mungu akufungue kwa viwango unavyovihitaji. Hayo unayoyapitia, hayo unayokutana nayo, hayo ambayo yamekuwepo kwenye maisha yako, itabaki kuwa ni historia kama utakuja mlimani kwa wakati sahihi na kwa majira haya sahihi. Kuna mtu mahali anaweza kusema mlimani, kama ni mlimani, ngoja taratibu taratibu nijiweke, kuna mambo nafanya, kuna issue nasikilizia, alafu nitakujaga siku nyingine. Siku ambazo unatakiwa kuja ni hizi. Mungu ametangaza hizi. Tuje kwenye kalenda ya Bwana na wakati wa Mungu. Tuko kwenye kalenda ya Bwana na wakati wa Mungu. Sasa tukija kwa wakati wa Mungu tutapata yale ambayo tunayahitaji. Kwa hiyo njoo kwenye kalenda ya nini?
Kwa muda wa Mungu, kwa kipindi cha Mungu, kwa ratiba ya Mungu. Ratiba ya Mungu ni tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5. Hii ndio ratiba ambayo Mungu anatumia kuhudumia watu wake. Kwa hiyo njoo tarehe 3, njoo tarehe 4, njoo tarehe 5. Katika hizi siku njoo, Mungu ndo atafanya kitu kwenye maisha yako. Katika hiki kipindi, katika huu muda njoo, Mungu atakutana na wewe katika maisha yako. Nimesema hatafanya kimya kimya kama surprise huko. Lazima ufanye ambacho wewe unaweza kufanya, halafu yeye atafanya kile ambacho wewe hauwezi. Kwa hiyo ambacho unaweza kufanya kwa wakati huu ni wewe kuja mlimani, na ambacho wewe hauwezi ni hayo matatizo ambayo yamekuwa yanakuzonga, ni hayo matatizo ambayo yamekuwa yanakuzurulisha, ni hayo matatizo ambayo yamekuwa yakikuumiza kwa kipindi kirefu. Hayo wewe ndio hauyawezi, na hayo ndio Mungu anatakiwa kuyaondoa katika maisha yako. Njoo Mungu alete heshima, njoo Mungu afanye kwa ukubwa. Sikia nikuambie, kuna mtu unanisikiliza wakati huu, unasikilizia mahali dili kubwa, maisha yako yanaendelea vizuri, sio sana, lakini kuna dili kubwa unalisikilizia mahali. Sikia nikuambie, njoo mlimani uje uchukue upako, kwa sababu usipokuja kuchukua upako kuna adui amekusudia kuiziba njia yako. Kwa hiyo hilo dili litapeperushwa na wala halitakuja kwenye maisha yako. Kuna mtu unasikilizia dili, kuna dili unalisikilizia, ndio uko maisha yako ni ya kawaida, lakini kuna dili kubwa ambalo ukilipata kila kitu kitakuwa sawa. Unasikilizia, njoo mlimani uchukue, ukutane na Mungu, kwa sababu kama hautokuja mlimani, na hiyo na nguvu ya giza inaenda kuliziba lile dili, inalipeperusha lile dili, linaondoka kwenye maisha yako, na utaendelea kuishi katika kiwango hiki hicho cha maisha ambacho unaishi sasa. Unachoishi sasa. Kwa hiyo jiandae, jitengeneze, jipange. Njoo mlimani, Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Njoo tukutane.